Yes, bana ni Sem Bryce kwa exclusive interview na kutanisha na Mama Ventishi. Tuko hapa tunapiga story kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii, wasanii wawili A-list kabisa kati ya Alikiba pamoja na Jux kurushana maneno kwamba Jux akasema kwamba Alikiba si mtu wake wa karibu sana, hawana ushikaji kwa ilikuwa ni ndimu sana kuweza kumwalika kwenye sherehe zake ambazo alikuwa amezifanya kuhitimisha ndoa yake pamoja na mke wake Priscilla, vitu kama hivyo hapo. So pia Alikiba akaulizwa hilo kwamba Jux amesema kitu fulani, na Alikiba akasema kwamba Jux pia sio mshikaji wake, kwa hiyo ndio maana hakwenda. Lakini pia akasema kwamba tabia za Jux na watu wake sio vitu vyake. Sasa ni tabia gani ambazo Alikiba anaona kwamba Jux yuko nazo, yani aendani naye? So tuko hapa na Maventishi tunapiga story kuhusiana na jambo. Bidada kwema,
Kwa mama
mambo yanaenda.
basi gidi gidi.
Umesikia wakaka wawili wanavyochambana huko mtandaoni, kisa sherehe tu, mtu hajaalikwa kwenye sherehe.
Hata sio kusema kwamba huyo Alikiba hajaalikwa kwenye sherehe kwamba ndo anamjilasi sana. Hawa walienda kumchokonoa kusema kwamba kwa nini ukualikwa yule, kwa nini ukumwalika, ndo hao wameleta heka heka. Lakini sio kusema kwamba yule ana shida sana ya sherehe. Kwani sherehe kitu gani? Sherehe ujue hata kila siku ipo. Sherehe unaweza ukakaa ndani kwako ukafungulia mdundo wako ukachukua vinywaji vyako chakula chako ukaselebrate vizuri tu. Nini kucelebrate? Kucelebrate.
Celebrate.
Celebrate. Mmenielewa jamani wakulungwa? Sijui mmenielewa na maisha yakaenda. Sijui mmenielewa mpaka hapo nani wewe ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ina maana hapo mimi sioni ubaya wowote. Ila ubaya wanaanza hawa wanihoji hayo maswali. Na kingine mimi kwa Jux siwezi mimi kumlaumu sana kutokana kwenye maisha yalivyo. Kama mtu huna ukaribu naye utabalikaje shughuli? Eh? Kama mtu kutokana na ambavyo ukiona mimi sikualiki ujua tuendane. Eh? Mambo ya shughuli huwa mnaendana. Chizi shughuli na chizi shughuli mwenzie. Eh? Haya mambo sio kusema kwa wasanii, hata huku kwetu mtaani yapo hayo mambo. Utakuta mtu anatoka huko nyumba 17 analeta nyumba 20 kwa Mavintishi. Bwana udugu wangu uzi huu hapa. Kavuka nyumba ngapi? Ina maana mimi nini ndo pambe yake, mimi nini ndo BFF yake, mimi nini, mimi mwana sana. Sio umenielewa? Kwa hiyo na yani tuseme ni kote sawa sawa, eti wewe kaka, mimi sikufahamu kikili kikili mama, nakuja eti oh, mimi Mavintishi naolewa, karibu wapi na wapi? Kwa mimi kwa Jux mimi naona sawa, kutokana na cha kwanza hawana urafiki kivile, cha pili hawana mazoea kivile, cha tatu sijawahi kuona kama waliwahi hata kufanya collab nyimbo moja. Washawahi?
Hakuna.
Sasa mimi nimekualika vipi? Ndio maana jambo lolote yani ambacho hamjui kitu kimoja, msiba peke yake ndio ambao hauna kadi. Iwe watu mmenuniana mabifu, mmetangazana mpaka kuuana, lakini mimi leo nikinyoka hapa wote utakuja utanizika, japo tuna bifu. Si mnielewa? Kwa Mungu kwamba kitu kama kile pale kwamba da kashaondoka mbele yake, lakini furaha, mimi siwezi kukualika mtu ambaye sina mazoea na wewe. Mimi hilo namsupport Jux. Safi na salama. Kama hatuendani hatuwezi tukafanya party. Kama sio namba yangu siwezi mimi kukualika. Na vile vile kwenye Alikiba sawa, inawezekana anakwambiaje kwamba
Ndio yao tofauti na mimi.
endani na mambo yao. Haya mambo hata huku kwetu yapo. Mwingine atakwambia mimi sio chizi shughuli. Sijui umenielewa bro. Mwingine kabisa anakwambia mimi sio chizi shughuli. Mimi ulifikiri kila siku vijola hivi na hivi. Wengine wana tabia hizo. Sijui umenifahamu? Na sisi akitokaga majambo tunakaa pembeni. Na sisi tunaambia na sisi sio chizi shughuli. Moshwa ushwa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe kama utoki kwa wenzio na sisi hatutoki kwako. Hamna kushobokeana. Unataka kata uzi wako mkate uzi wangu. Sijui umenielewa habari bure. Kwa hiyo ina maana kama yule hajamwalika waendani na yeye Alikiba anasema sio mambo yake wanavyofanya fresh tu.
Sio yale maswala, oh, mbona Alikiba hajaalikwa, oh, mbona yeye Alikiba kumwalika mwenzie kwenye harusi yake, na Alikiba amesema hata mimi sikumwalika Jux.
Ngoma draw. Ndio maana nikasema hawana ukaribu. Sijui umenifahamu? Yani kwa kifupi wale hawana ukaribu, sio kusema kwamba Kiba, kusema kwamba oh sijui sendani na hayo mambo yao sio kweli. Umeona ila mimi namnyoosha kwenye njia kidogo. Si umenielewa? Lile ni jambo la heri. Iwe umeingiza ushetani kwenye ile harusi, iwe umeingiza ibilisi, watajiona dhambi zao.
Shetani kwani ulikuwa ni upi huo?
Bwana bwana, kitu gani jamani wewe? Harusi umeona ile balaa.
Mara utoke huko harusi, mara huku na sijui itafanyiwa tena sherehe nyingine haijulikani. Kuna hela zinachezaga, alafu watu huku uswahilini tunakufa njaa. Kuna hospitalini huko zinahitaji jamani hata huduma. Wamama huko wanalala wawili wawili vitandani. Mimi sitaki kuongea sana. Hiyo kazi ya serikali niachie. Umeona? Lakini sasa tukija kwa huyu kaka huyu Kiba, ina maana yani hapo jambo lote mpaka linaiga mgogoro kwamba hao sio kampani yake. Kila jambo na kampani. Sijui umenielewa? Tuseme wewe kaka, wewe media kampani yangu bwana, yeye mwanzo na jambo langu, njoo nichukulie kameramani hapa kidogo, sijui umenielewa? Tunaongea vizuri, lakini kama siongee wewe vizuri na kualikaje? Kwanza sidhani hata namba kama nitakuwa nayo.
Kwa hiyo Mwijaku aache kuchongea chongea kuonekana kama kauli ya Jux ilikuwa ni mbaya.
Kwanza huyo naye Mwijaku aangalie mambo yake ya kufanya, atie uzo akaswali. Mwijaku maji ya jioni tayari yashakufikia jamani. Tuangalie mambo na umri, tusipende kuchochea kwenye magomvi ya watu tuonekane sisi ndo sababu kubwa.
Umri wake ushaenda, akiuma yule drip 12.
Mimi unajua mimi naongeaga vitu vya kweli, japo ambao wasonielewa wanashusha comment zao za ajabu ajabu hapo kwamba Mavintishi una wivu. Mimi sina wivu, ila kwenye ukweli napenda kupasuka. Si umenielewa? Ndio maana hapa mimi sijampendelea mtu, kila mtu nimemnyoshia mstari kwamba unaposema mimi sindani na mambo yao umekosea, hata wewe ndio ulifunga. Na yule kama Jux kafunga ndoa ni jambo la heri, kwani umesikia kafumaniwa mpaka useme uendane na mambo yao? Sema tu hatuna mazoea, ndio maana kwenye shughuli yake sijahudhuria. Kwa shida babu je, hiyo udai udai, lakini usituletee complain zingine kwamba hivi 1 2 3 kulienda ya kunywa kuoga ya kuoga ya kunywa no. Sijui umenielewa, inabidi tunapouliza kitu tunyooke. Sijui umenifahamu?
Wewe mshikaji wangu
Bwana sijaalikwa kutokana sio bwanangu sana. Kwisha kazi.
asiwe ndani.
Hatuendani.
Pigo zake sio pigo zangu.
Sasa mimi Waswahilini nakata uzi. Leo nialike kama hao kina nani wale wa mtandaoni wale mama wale nani wale. Kama kina Chioma. Leo mimi Mavintishi kanipambanishe na ile timu wapi na wapi. Kwa hiyo mtu anacheza kulingana na mdundo. Sio umeelewa?
Mdundo wa Jux sio mdundo wa Alikiba.
Tofauti. Alikiba kama mwenzangu na mimi tu. Sio umeelewa? Kwa hiyo kwenye nani party zako na play party zako, kwenye party za wakubwa acha play wa play. Na ndio maana unaambiwa kuna ngazi ya kwanza, ya ndogo, kuna VIP, kuna kwa nini waliweka hivi?
Sema Jux mshikaji wake sana ni Diamond, huenda Diamond asema wewe usimwalike yule.
Mimi sitaki kuingilia. Mimi sitaki kuingilia. Alafu kingine kwenye maisha huwezi ukashikwa akili na mtu kwamba eti mimi siongei naye na wewe usiongee naye. Huo ni ushamba. Yaani bifu langu mimi na mtu fulani, wewe unataka yule mtu asiongee na mimi kuuliza mimi na bifu naye. Mimi huo shamba sina. Mimi binafsi mimi naye siongei na wewe. Lakini siwezi kumzuia mtu wangu wa karibu asiongee na wewe. Yaani huo ni udhaifu mkubwa. Ina maana inaonyesha kwamba wewe hujiwezi, unategemea kampani ya mtu ili mumnunie mtu mwingine.
Ila Jux huenda alimuogopa Diamond eh.
Hapana.
Na nikimwalika Alikiba afu hawapatani na Diamond itakuwaje hapo?
Ile ndoa yake maamuzi yake. Si umenielewa? Ajua atajua mwenyewe kwamba azike au asafirishe. Maamuzi ya kwake, anyoe au asuke. Kwa hiyo yeye binafsi tu hawaendani, kama asimwalike hivyo ni kibosi. Afu sikia nikwambie mtangazaji, msio mchochezi naye kama Mwijaku. Ujue kwenye harusi hawaenei yote. Sio umeelewa? Hawaenei yote. Walojaliwa kwenda inatosha. Kwanza harusi yenyewe ilikuwa na vituko na vitimbi hizi please. Watu wamevaa mingwaa hawaeleweki kama wanaenda mbinguni.
Ndio mambo ambayo Kiba hataki hayo.
Ndoa hapo ndoa kabisa ya kiheri. Kama kwani ile ndoa ya Kikristo Kiislamu. Ile ya Jux.
Hiyo tunasema modern ile
Na kushinda na ndoa kushinda ya Kikristo ya Kiislamu.
ya Kiislamu. Jux Muislamu bana.
Ehe, sasa basi ndo kama ile pale Waislamu wana mambo mengi. Mama kanzo yako, kibagarashia yako, itoka anavaa vazi kabisa la stara kabisa la Kiislamu. Mmeoana watu wamekula bobo yai. Kila mtu kayayuka kwake, sijui umenielewa. Lakini ili swala sijui mama fanya hivi mavazi hayaeleweki hivi na hivi. Sasa ile kama kumkufuru ndoa gani ndo zile zinakuwa zidumu. Baada ya mwaka chali watu
Ya kuna ramli tena.
tunajua mengi hata uswahilini inatokea mtu anaolewa kwa mbwembwe kwa vifijo, afu mwisho wa siku ndoa zinavunjika miezi mitatu. Lakini wale ambao wameoana maskini kimya kimya, pengine ndoa za uji, na Mungu ndo akaifanya ishara kabisa, sijui umeelewa. Mungu akaibariki kwa kila la heri. Kwa kufuru zingine hazitakiwi kwenye maisha.
Na ndio maana zamani, ujue utandawazi wa sasa hivi na zamani tofauti.
Kwa hiyo ili ramli hili unalolizungumza hapo unamzungumzia Jux ama unazungumzia uhalisia?
Naongelea uhalisia, yani sio kusema kwamba kwa Jux tu, kwa mtu yote ambaye anafanya ndoa kwa kufuru, japo ndio achale wengine kusema maventisho wewe hela una, ndio maana unaongea hivyo. Jamani, mimi hata ningekuwa na hela mpaka nalalia, sifanyi ndoa ya kufuru. Jambo langu lipite, Mungu akaeke mkono wake kwenye ndoa yangu, basi lipite salama. Si nifahamu. Ndio kuna kisa kilitokea hivyo hivyo mtaani. Dada watu katafuta mtoto kwa miaka pili kichi, uzazi wa shida, mama hangaika, nenda alipoenda mama wa daktari bingwa pambana. Dada yule hatimaye kaja kupata ujauzito. Kupata ujauzito dada watu maskini ya Mungu, huko na huko, mama tumbo mimba imemsumbua. Mungu kamjalia akazaa mtoto wa kiume. Akasema he, mazali Mungu umenipa ukiumbe, nimetafuta kwa muda mrefu, nitafanya shughuli haijawahi kutokea. Kumbe pale unamkufuru Mwenyezi Mungu, nimekupa zawadi liwadi na wewe baadaye kutunze. Basi mwisho wa siku dada yetu kaka kigodoro ambaye tulikuwepo live video la mama tumekata istukose. Mtoto alifanywa beseni blow, hiyo haijawahi kutokea. Hizo takataka sijui mtoto na kitanda chake na ana kibebero chake, sijui mtoto ana kabati la nguo, mtoto sijui ana vibeseni sijui vya kuogea mama, mtoto sijui katengenezwa sijui nini isulu sijui lile la kuogelea lile. Mtoto zile ana takataka zote, ukipiga hesabu vitu vitunza pale mtoto chini chini milioni 5, alafu ndo maisha ya kiuswazi uswazi, sio? Umenielewa? Mama shughuli ilifana, dada alipendeza, mitunzo kama kao. Kilichofuata dada atutu maskini ya Mungu kikili kufika nyumbani, shughuli imeisha, anakuja anamnyonyesha mtoto, mtoto kapaliwa, mtoto kabadilika rangi, mtoto na umauti kapata. Dada hatu analia mpaka kuchanganyikiwa. Ndio maana nini haya maisha kwa mwingine utakuta ana hela lakini hataki mambo mengi.
Sawa. Rudi kwenye topic ya msingi, Mama Aventishi. Ile ukiangalia sherehe ya Jux ile pale unagundua kabisa watu wote walioalikwa ni wale ambao wana ushikaji pia na Diamond, au sio? Hata kama wana ushikaji basi hawakutofautiana sana na wala hawajai tofautiana na Diamond. Harmonize pia mle ndani hakuwepo, Alikiba pia mle ndani hakuwepo. Kwa hiyo huenda kuto kualikwa kwa Alikiba kuna harusi ya Jux, Diamond anahusika pale.
Jamani, muda mwingine mumtue mtoto wa watu jamani. Ka wewe harusi ya Jux asialikwe nani jamani? Sasa harusi ya Jux wewe Diamond kaingiliaje? Mengine wambea tumpunguzie, naye kazaliwa na mama yake. Yeye tu binafsi Jux tu kajista. Alafu sikia nikwambie bro, kwenye shughuli wengine unawasahau. Ile pengine kawasahau kwa bahati mbaya, hakuzanilia. We kila mtu utamwalika utamweza, pengine wengine pale hajaalikwa amejipeleka wenyewe. Hivi je, kuona pengine unampigia simu mwenye shughuli yako? Mama hujanialika hata nilete basi kwa kijola changu. Ipo hiyo umejialika mwenyewe. Kwa hiyo jamani, sio kila kitu mtu jambo akalikumbuka. Mbona mimi ninavyomwona Jux ana tabu. Ana tabu mtoto watu. Kwa muda mwingine mengine tumpunguzie, yani tumpumzishe. Leo mimi naongea kama mama ambaye nimezaa kwa uchungu, inabidi tumpumzishe naye jamani Jux. Pengine kasahau harusi mambo mengi.
Sasa hivi unaona ili swala ambalo linaendelea, kwa sababu swala hili lilianzia pale ambapo Jux aliulizwa alipokuwa Wasafi na mtangazaji Lil Homie kwamba Jux kwa nini kumwalika Alikiba? Ndio Jux akasema kwamba Alikiba bwana sina naye ukaribu sana, afu mambo yalikuwa mengi, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kumkumbuka kila mtu. Alafu hilo swala likienda tena kujibiwa na Alikiba alipokuwa kuna redio yake pale Crown, akaulizwa na Mwijaku. Kwa hiyo unahisi Alikiba pamoja na Jux wana beef ama Mwijaku pamoja na Lil Homie ndio ambao wameleta lisekeseke?
Mimi ninavyoona kwanza, tokea nianze kusikiza hizo nyimbo za muziki, wenye mabifu tunajua kwamba fulani na fulani ndio ana mabifu, fulani na fulani ana mabifu, lakini kusikia kwamba Alikiba na Jux kwamba ana mabifu, labda itokee leo au jana, sijui umenielewa. Ndio maana nasemaje, kuna media zingine zitakuchonganisha ili mradi ujulikane nyinyi wagomvi, sijui umenielewa. Yani wambea watakuchekecha ili mradi tu mgombane, kutokana kwa haya mahojiano moja kwa moja, na maana hapo atawaletea tayari nini uhasama, sijui umenielewa. Ehe, kwa hiyo na maana hiyo redio sijui na huyo Mwijaku, hawa ndo mtihani, hawa ndo vichomi. Lakini mimi tokea nimjue Jux au huyo Alikiba, kwanza Alikiba mwenyewe hana mambo mengi. Nikwambie, yani sio mtu wa hivyo sana, hajazoea mambo ya mabifu bifu.
Umeona, unajua kuna mwingine unajua kabisa huyu msanii huyu ukimchokonoa tu tayari anawaka. Lakini kuna mwingine hana mambo haya.